Lakini kitu cha sita, acha tabia ya kumtawala mwenzi wako na kumwendesha kama gari bovu, hata kama umegundua anakupenda. Watu wengi tunapopendwa huwa tunageuka ni kero kwa wenzi wetu. Watu wengi tunapopendwa hatutaki kuwathamini wenzi wetu. Watu wengi tunapopendwa huwa tunaanza kuwadharau wenzi wetu. Leo unapendwa, humthamini mwenzi wako, siku akibadilika utatafuta huo upendo utakosa, au siku ukiachana naye utampata mtu atakaye kuendesha kama gari bovu, kwa sababu sisi ni watengenezaji wa kitu cha mikono yetu. Kile unachomfanyia mwenzako ndicho kitakachokukuta. Leo umesaliti, utasalitiwa. Leo umesalitiwa, utasaliti. Hamna. Kama umesalitiwa hujafanya kosa wewe, lakini wewe uliyesaliti utasalitiwa. Yaani kwa maana gani? Mungu anasema hivi kwamba kila mmoja atahukumiwa kulingana na kile anachokizungumza na anachokisema, na kila mmoja anayechimba shimo analichimba chini sana na atatumbukia mwenyewe, lakini kila mmoja atakula matunda ya matendo yake. Saba, acha kumlaumu, acha kumdharau, acha kumpuuza mtu anayekupenda, hata kama humpendi rafiki yangu. Anza kumpenda hivyo hivyo, anza kumthamini hivyo hivyo. Mthamini mtu anayekupenda, mthamini rafiki yangu. Watu wengi duniani tunapendwa, tunapokuwa tumependwa tunadharau, tusipopendwa tunaanza kujuta. Kama hutaki kuja kujuta, yule anayekuonyesha upendo anza kumpenda na kumthamini. Nane, usimnyime tendo hata kama kabadilika, lakini kama hataki kushiriki na wewe usimlazimishe. Upo kwenye ndoa hapo sasa, umefikia ile level unaona kama hakuthamini au kama kabadilika. Sasa unaona solution ni mwanamke umnyime tendo la ndoa, au wewe mwanaume usitake kushiriki naye tendo la ndoa. Sasa huo ni unyama, ukiufanya utakuja kukukosti maisha yako yote. Unachotakiwa mpe tendo, lakini kama hataki usimlazimishe. Tengeneza mvuto wako, tengeneza thamani yako, mweke Mungu karibu kwenye maisha yako, atang'arisha mvuto wako na utaanza kuvutia na kupendwa kuliko kawaida.